Nashukuru. Kwanza ni utaratibu wa kawaida kuelekea kwenye kuanza msimu mpya. Vilabu vinakutana na bodi ya ligi. Utakumbuka kwamba bodi ya ligi ni chombo cha vilabu. Kwa hiyo kuelekea kwenye msimu mpya wa 2020 2021, kwa mujibu wa ratiba yetu, kalenda yetu ya mashindano na matukio ambayo tuliweza kushare na vyombo vya habari na vilabu na wadau wengine katika mpira wiki iliyokwisha. Leo tarehe 10 ilikuwa inaonyesha ni kikao cha bodi ya ligi kwa kuweza kukutana na vilabu vyote vya ligi kuu ya Vodacom msimu wa 2020 2021. Unaweza ukaona tuna vilabu 18 na unaweza ukaona tulikuwa na ajenda zisizopungua 7. Tulikuwa na ajenda ya kufungua kikao, tulikuwa na ajenda ya kalenda ya matukio ya msimu 2020 2021, lakini tulikuwa na kalenda ya maboresho ya kanuni, lakini pia tulikuwa na ajenda ya club licensing, tulikuwa na ajenda ya fixture, lakini tulikuwa na ajenda ya mengineyo kabla hatujafunga ama kuahirisha kikao chetu. Niseme tu kwamba tulikuwa na kikao kizuri, ajenda zetu zote wajumbe wameweza kuchangia na wameweza kuja na tumeweza kuja na maazimio mbalimbali ambayo baadaye nafikiri tutaweza kushare, tutaweza kuandaa taarifa nzuri na kuweza kushare na wahusika pamoja na vyombo mbalimbali vya habari yale yote ambayo tumeazimia. Lakini kama tulivyosema kwamba ligi yetu inaanza tarehe 6 ikitanguliwa na mechi ya ngao ya Hisani tarehe 29 ambayo itafanyika kule Arusha baina ya Simba na Namungo, and then wiki ijayo tutaanza rasmi ligi yetu ya Vodacom msimu wa 2020 2021. Kuna maboresho mengi ambayo tumeazimia katika kanuni zetu za uendeshaji na usimamizi wa ligi. Kwa hiyo kwa upana wake na kwa ufafanuzi wake kama nilivyosema tutaitolea taarifa rasmi, lakini kuna kanuni nyingi zimeweza kuguswa ili ziweze kuwa rafiki katika msimu ujao wa 2020 2021, kama kanuni mojawapo aliyozungumza mwenyekiti wa Namungo hapa ya wachezaji wa kigeni, kwa mujibu wa kanuni mpya ambazo zimeweza kukubaliwa leo na vilabu kwamba wachezaji wote wa kigeni watalipiwa ada ya shilingi milioni 4 badala ya shilingi milioni 2. Lakini kuna kanuni kama za team sheet zile, kanuni mwanzo ilikuwa inasema kwenye kikao cha pre-match meeting timu zote ambazo zinahusika katika huo mchezo ziwe zimewasilisha majina ya wachezaji wao wanaocheza na majina yale ya wachezaji wa akiba pamoja na technical bench. Kwa hiyo kikao hichi imeona kanuni hiyo sio rafiki sana kwa sababu imepelekea timu nyingi kuweza kupigwa faini. Kwa hiyo kikao kimeazimia kwamba hizo team sheet ziwe zimefika kwa wahusika masaa mawili kabla ya mchezo. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi katika kuelekea kuwa na kanuni rafiki ili kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi waweze kuwa na maamuzi rafiki pia katika hivyo vikao vyao vya maamuzi na uendeshaji. Lakini pia unaweza ukaona kwamba tumeongelea swala la fixture, jinsi gani ambavyo fixture yetu ambayo hiyo itakayoanza tarehe 6 inaweza ikawa rafiki zaidi ukilinganisha na fixture iliyopita. Unaweza ukaona miongoni mwa maboresho katika fixture iliyopita kulikuwa na ile kanuni ya masaa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Kwa hiyo unaweza ukaona hii fixture mpya kwa jinsi ambavyo hapa tumeshare na vilabu wameweza kutoa muda zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukaona msimu huu tuna michezo 306 ukilinganisha na michezo 380 tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inatoa nafasi kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona yale masaa 72 ni fixture chache sana ambazo zitachezwa pale katikati ya wiki. Nafikiri haizidi mizunguko 6 ama 7. Yote hiyo ni katika kutoa nafasi kwa vilabu kuweza kusafiri vizuri na kuweza kufika kituoni vizuri na kwa wakati ili waweze kucheza katika hali ya ushindani bila kumkwaza mwingine. Lakini pia tumezungumza, kulikuwa na ajenda ya club licensing. Kwa kikao kwa kauli moja kimekubaliana na mapendekezo ya club licensing kwamba twende kwenye utekelezaji sasa wa club licensing Kama sio kwa 100% basi kwa kiasi kikubwa, na kikao kimeona kwamba ndio njia na ndio mwarobaini pekee wa kuweza kupunguza hizi changamoto nyingi tulizokuwa nazo katika mpira. Tumejaribu kudiscuss hapa, tumejaribu kujadili kwa mapana na marefu. Kwa hiyo kikao kimejiridhisha pasina shaka changamoto zote ambazo sasa hivi tunazipitia, changamoto zote ambazo tumezipitia kwa kiasi kikubwa zinasababishwa na club license. Kwa hiyo tumeazimia sasa katika msimu wa 2020 2021 basi tuanze moja kwa moja na utekelezaji wa club licensing.